من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. صدق الله العظيم. مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tukiendelea na darasa yetu, tumeanza jana, lakini jana kulikuwa kuna mukaddima tu, tumeongea kiasi cha kutayarishana katika kuupokea mwezi wa Ramadhani na namna gani tuishi nao. Alhamdulillah, nayo ni darasa kubwa waliokuwepo jana ama tuliokuwepo, walillahi alhamdu, kipo ambacho tulikipata. Leo tutaendelea na pale tulipoacha mwaka jana. Katika kitabu changu nimeandika tuliishia aya ya 20. Katika tuliishia aya ya 15. Huku nimeandika mimi intahaina darsa yawm al-ahadi 27 Ramadhan 1440 muwafiqu 2 al-Yunyu 2019. Mimi nikikoma huwa naandika, na hii tangu nimeanza pale napoachia huwa naandika. Akiona sasa tumeishia aya ya 15 katika fiqh tafsiri, lakini katika kufasiri tulifasiri mpaka hapo, ma kutiba karra wa ma hufidha farra. Mara nyingi tunafuata maandiko sawa sawa. Ile fiqh tafsiri sibabaishe, ni ile neno kwa neno tumeishia wapi ndio sawa sawa, ili tupate kwenda mbele. Semeni inshallah. Lakini tutaanza ili kupata nguvu aya ya 17. Aya ya 17 katika sura Zumar. Aya ya 17 tutaanzia leo, tuteremke mpaka hapo atakapotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli ni kwamba hatutakiwi kukaa sana katika kipindi tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kuwa makini katika dakika chache atakachotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukivune tukaangalie mambo mengine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Walladhina jtanabu taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra fabashshir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walladhina, na wale ambao ijtanabu taghuta, wamekiepuka chenye kuabudiwa kila kisichokuwa Mungu, ayabuduha, kukiabudu, wa anabu ila Allahi, na wakajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, wana habari njema. Fabashir ibadi, basi wape habari njema waja wangu hao. Walladhina, na wale ambao ijtanabu taghuta, wamekiepuka kila kisichokuwa Mungu, an ya'buduha, kukiabudu, wa anabu ila Allahi, na wakajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, wana habari njema watu hao. Fabashir ibadi, wape habari njema waja wangu hao. Kisha anawaeleza ni wepi hao. Tutarudi katika siku tafsir. Anasema alladhina, ni wale ambao yastami'una alqawla, wanayasikiliza maneno yote, lakini fayattabi'una ahsanahu, wao wanayafuata yaliyokuwa mazuri mno. Ulaika, hao wewe, alladhina, ndio ambao hadahumullahu, amewaongoza wao Mwenyezi Mungu. Wa ulaika, na hao, hum ulul albabi, ndio wenye akili. Mungu atujalie katika hapa, tutawaeleza vizuri. Afaman haqqa alaihi kalimatul adhabi, hivi yule ambaye limemthibitikia neno la adhabu, afa anta tunqidhu man finnari, hivi wewe unamuokoa ambaye yumotoni? Lakini alladhina ittaqau rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Mola wao, lahum ghurafun, watapata maghorofa, min fawqiha ghuraf, juu yake kuna ghorofa, mabiniyatun, zenye kujengwa, tajri min tahtiha al-anharu, hupita mbele yake mito. Taht kwa maana ya mbele. Waada Allahi, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu al-mi'ada, hakika hakhalifu Mwenyezi Mungu kiaga chake. Haya zetu tutakazosoma leo ni hizo hizo tu, ili tupate chache tuweze kuzielewa. Siku zote khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale yaliyofanywa kwa uchache, wa dalla, na yakafahamisha. Na siku zote penda kuwa katika kundi la uchache, la wachache. Dunia hivi sasa inakutaka uingie katika kundi kubwa, Mna maneno yenu wenyewe mnasema wengi wape, wengi wape. Basi na nyie siku zote mnaangalia wingi, mnajichanganya katika kundi kubwa. Hata kuna maneno mengine ya hatari hatari siyaelewi. Utasikia watu wanasema kifo cha wengi harusi, eh? Uongo mtupu. Watu wengi kama hivi kwenye corona wanavyokufa ndio tunaona raha hiyo, ndio harusi hiyo. Kifo cha wengi harusi, eh? Lakini ni maneno yapo na sisi tunayakubali, tunakwenda nayo. Hapana, inatakiwa itizamwe haki, na mara nyingi haki ipo katika uchache. Ikiwa wewe mweledi na fundi hodari wa kuingia kwenye Qur'ani, utakuta mle katika Qur'ani kuna maneno kama hivi, walakinna akthara nnasi au walakinna aktharahum au wakathirun. Umeelewa? Imetajwa wingi, walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi. Basi mara nyingi kibwagizo chake kinakuwa kibaya, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Walakinna akthara nnasi mu'ridun, lakini watu wengi wanapinga. Walakinna akthara nnasi la yaqilun, lakini watu wengi hawana akili. Zipo katika Qur'ani. Walakinna aktharahum fasiqun, lakini wengi wao mafasiki, washenzi. Kwa hiyo Qur'ani ikizungumzia mara nyingi wingi, inakuwa kibwagizo chake mara nyingi sio kizuri. Sasa wewe tizama katika wingi, ila uchache ndio umeelezwa vizuri katika Qur'ani. Wa qalilun min ibadi yashakur, wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja naye isipokuwa wachache. Mnanisikia eh? Mnanisikia vizuri? Msipende kundi kubwa tu, kundi kubwa tu. Tizama haki, tizama haki. Demokrasi ndio inayotaka wengi wape. Ni demokrasi, Waislamu hawana demokrasia. Wama amana ma'ahu illa qalil. Kwa hiyo usiingie katika mkumbo watu wengi wanalifanya jambo na wewe unalifanya, au watu wengi wanalisema jambo na wewe unalinukuu, unalisema kisa watu wanasema, unafeli wewe. Tulia akili yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wal imma'a, tahadharini na kufatafata wingi. Ndio imma'a, naona imma'a ma'ia hii. Iyyakum wal imma'a, chungeni sana, jiepusheni na kufatafata wingi. Taquluna, mnasema in ahsana nnasu ahsanna, watu wakifanya vyema na sisi tumo. Wa in asau asana, kuna ubaya gani? Kwa sababu ni wengi, wakiharibu na sisi tunaharibu. Mtume anasema iyyakum wa hadhihi alhal, acheni hali hii ya kufuata wingi. Unasikia binadamu eh? Bal watinu ala anfusikum, Mtume anaendelea, bali zishikeni nafsi zenu, jikazeni kidogo, jikaze. Unasema wakifanya watu wema nitafanya nao, wakiharibu mimi nitabaki katika wema wangu. Semeni inshallah.
Watu wengi wameingia katika kubeti, watu wengi, kwa sababu wengi wanabeti. Na ilivyokuwa mbaya siku hizi kuna mpaka mashehe wengine wanabeti na wana aya za kubeti. Hapa mimi naona sura za watu wengi wanakula mirungi, mimi nawajua. Mnisamehe, ndio tuko darasani na mmekuja wenyewe. Si mmekuja wenyewe? Basi twendeni kidogo dogo hivyo hivyo. Kwa nini unakula mirungi wewe? Tuvumiliane. Kwa sababu watu wote sasa hivi kuanzia Mombasa huko, Tanga, Dar es Salaam, Kariakoo, Idirisa wanasaga. Ina jina mengi, kuna kusaga, kuna kuchanja. Utamkuta mtu anakula mrungi. Nini wewe unakula mrungi wewe? Kama vile watu wengi walikuwa wanavuta sigara. Basi tukazaliwa avuti sigara mwenyewe, lakini mjomba wake anavuta, kaka yake anavuta, mama yake anavuta. Basi naye kidogo kidogo kaanza na pisi lake. Nini wewe wege? Umekazana unaharibu uso wako kwa kuvuta sigara, kwa sababu watu wengi wavuta sigara. Mtume Muhammad anasema iyyakum wal imaa, wacha wewe kuigaiga kuvuta sigara. Unaanza kidogo kidogo sigara, mwisho unapiga ganja, bangi. Kuna mtu mmoja akishawahi kuniuliza, bwana mimi kama sijavuta bangi siwezi kuswali, vipi? Mushkeli. Mtu mmoja anahalalisha mirungi kwamba nikipata ile mirungi ndo napiga gati na kuwa makini, nasoma vizuri. Nasoma kabisa bismillahirrahmanirrahim. Ushajaribu wewe, umekuwa mteja. Mungu hajakuumba hivyo. Umejitia katika dhara mwenyewe kwa sababu ya kuiga na kufuata sana. Vipo vitu vizuri vya kuiga, nao ni Uislamu. Nao nini? Angalia Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema badal islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Faqalu ya Rasulullah man humul ghuraba? Faqala alladhina yuhsinuna au alladhina yuslihuna idha afsada an-nasu. Msalieni mtume wenu Muhammad. Anasema Uislamu huu umeanza mgeni na utarudi mgeni kama ulivyoanza. Uislamu umeanza mgeni, watu hawaujui, na utarudi tena kwenye ugeni wake kama ulivyoanza. Akasema fatuba lilghuraba, hongera, pongezi kwa wale wageni ambao walikuwa mwanzo wageni na hao baadaye Uislamu utakaporudi kuwa mgeni na wakawa wageni. Kama hivi sasa Uislamu mgeni tena sasa. Na ukitaka kujua kama Uislamu mgeni, wewe tizama maswali yanayoulizwa tu ndani ya Uislamu. Mtu ndani ya Ramadhani anakuuliza, bwana mimi Ramadhani nataka kufunga lakini nina kimada, vipi? Hii dalili kwamba Uislamu ni mgeni. Umri wake wote mtu anakuuliza hivi, katika kumi la kwanza kunafanywa nini? Kumi la pili kunafanywa nini? Na kumi la tatu kunafanywa nini? Hii ni dalili kwamba Uislamu ushakuwa mgeni. Mtu anakwambia hebu nifundishe dua za usiku, huyu ni dalili kwamba Uislamu ushakuwa mgeni. Watu hawana habari nao. Unaambia mtu mswalie Mtume Muhammad bwana nzuri, nimswalieje? Huu Uislamu ushakuwa mgeni. Leo nimemuuliza mtu tu, Qur'ani ina sura ngapi? 116 au 126? Akakaa hivi 126. Dalili kwamba Uislamu ushakuwa mgeni. Mtume anasema Uislamu umerudi ugeni, ulianza ugeni na utarudi kuwa mgeni. Kisha akasema pongezi na hongera kubwa kabisa na faida kubwa kwa wale wageni. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man humul ghurabau ya Rasulallah, hao wageni wanaostahiki pongezi ndio wakina nani? Mtume akasema alladhina Yasluhuna ni wale ambao kwamba watakuja kufanya wema idha afsada nnasu, wakati watu wanafanya mambo mabaya. Na ukitizama ndo wachache tu. Na ukitaka kujua ile wachache, wewe ngoja Ramadhani iondoke uone msikiti wa Kichangani eti ni katika misikiti mikubwa. Na Kichangani ni katika misikiti mikubwa. Mimi nakataa Magomeni hii, Mikumi, Mapipa, Mwembe Chai, Makuti, kweli hatuwezi kujaza msikiti wa Kichangani mkubwa, Waislamu waliokuwa maeneo haya hata, lakini kwa sababu ya ugeni msikiti unaonekana mkubwa, bonge la msikiti. Mtu mmoja ananiogopa mimi kwa sababu naswalisha Kichangani. Bwana, swalisha msikiti mkubwa huu, unao mkubwa huu msikiti mkubwa huu mswali mswalie Mtume Muhammad. Tumekuja tuambiane, basi tutasoma kidogo kwa sababu sisi ni watu wa uchache. Wama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache tu. Nuhu alayhi salam amefanya kazi ya kuwalingania watu miaka 950, wameamini watu 86 tu, ndio wama amana ma'ahu illa qalil. Tena watu sita ni katika familia yake, 80 ndio watu wa nje. Wewe mursalina wanataka kila siku watu wakuelewe. We nani? Wanataka Magomeni yote wakuelewe wewe. We nani? We nani? Ukiwapata watu wako wawili, kajisemea Mtume la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am au na'im. Sahihi vipi? Naim au ni'am? Basi ndo mjue tena. Mungu atujalie kila la kheri. Walladhina jitanabu taghut, tazama msahafu wako sasa, darasa iko hapo. Walladhina, na wale ambao ijtanabu taghut, wamemwepuka taghuti. Taghuti ni nani? Taghuti ni kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kinachoabudiwa kisichokuwa Mungu kinaitwa taghut. Kwa msamiati wa lugha ya Kiarabu taghut. Kinyago kile kinachoabudiwa taghut. Wanyama wanaoabudiwa wale wanaitwa taghut. Kuna binadamu nao wanaabudiwa wanaitwa taghut. Kuna watu wanaabudiwa na wanapenda kuabudiwa, taghuti huyo. Kwa hiyo watu ambao wanamuepuka taghuti, an yaabuduha, kumwabudu, wa anabu ila Allahi, sifa ya pili hiyo, na wakajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, wana habari njema. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Vitu vingapi? Kitu cha kwanza, uhakikishe humwabudu yoyote asiyekuwa Mungu. Manake unatakiwa umwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa utaratibu aliokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, sikuumba majini wala watu ila wapate kufanyaje? Kuniabudu, wapate kuabudu. Subhanallah. Ibada, maisha yako wewe yatawaliwe na nini? Na ibada, kuanzia kuswali na kufanya ibada nyingine na kutafuta mambo ya kheri. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu Allaha waf'alul khair la'allakum tuflihun. Allah, Mwenyezi Mungu asema, enyi ambao wameamini, irka'u wasjudu. Hizi mbili zinawakilisha swalini. Irka'u wasjudu maana yake Swalini min dhikri al-ba'dhi wa iradati kulli. Rukuuni na msujudu maana yake swalini. Amri kuswali, amri kuswali. Alafu ndio waabudu rabbakum, na muabudu Mola wenu. Ibada nyingine hapo unaona kuna vitu viwili. Wau siku zote hiyo wa inamaanisha mughayara kwa watu waliosoma mambo ya balagha. Inamaanisha nini? Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kwani kurukuu na kusujudu sio kuabudu? Ni kuabudu. Mbona wa'budu rabbakum, na muabudu Bwana wenu? Fihi mughayara, manake namfanye ibada nyinginezo, hija, zaka, wa halumma jarra, muendelee kufanya. Hapa Mwenyezi Mungu amefanya kitu ijaz, kuifupisha Qur'ani, kwa sababu watu wengi wanadhani Qur'ani wakisikia wa ma farratna fil kitabi min shay'in, katika Qur'ani hatujaacha kitu chochote, wana maana kwamba kila kitu kitajwe kwa jina lake. Kwa wakati mwingine anatajwa kwa ijaz, kwa ufupi kama hivi. Waabudu rabbakum imeingia swaumu hapo, waabudu rabbakum imeingia hija hapo. Tumeelewana? Mmenielewa vizuri? Kisha waf'alul khaira, na mfanye kheri, wau mughayara. Kumbe kuna mambo mengine ya kheri, kuna kuabudu kwa kuswali, kuna kuabudu kwa ibada nyinginezo, na kuna kufanya kheri. Haya ndiyo maisha yako, unatakiwa uwe hivyo. Kwa siku moja uabudu kwa kuswali, na ukishafika wakati wa kufunga ufunge, na ukifika wakati wa hija na wewe una uwezo wa hija kahiji, na ufanye kheri, ufanye kheri. Sasa hapo wafaalul khaira, kheri nyingi tu zipo, kila mmoja na kheri zake. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat, kila mmoja ana njia anayoielekea, nyinyi shindianeni kupata kheri. Maana yake unajua kuna kheri nyingi. Kuna mwingine kheri yake kusaidia walimu, kusaidia walimu. Mwingine ili iwe kheri kwake kujenga misikiti. Mwingine kheri yake kujenga madrasa. Mwingine kheri yake kusaidia wajane. Mwingine kheri yake kusaidia maskini. Mwingine ili aone kafanya kheri basi lazima akasaidie watoto yatima tu. Mwingine ili iwe kheri akapigane jihadi. Kama jihadi hakuna haoni raha. Na anakuja kukuuliza, shekhe, hakuna sehemu Uislamu unapiganiwa niende huko? Wafa'alul khaira, ndio fastabiqul khairat. Binafsi yangu mimi kheri yangu kusomesha, na namuona mtu wa kheri sana yule anayesaidia, anayesomesha. Kuna mtu mmoja juzi juzi alikuja sana anatafuta watu wa kuwasaidia watu wa kheri, akaambiwa wako walimu. Saa walimu wa madrasa nini bwana, hamna watoto yatima? Akaelekezwa akaenda, usigombane naye. Kuna mwingine ukimwambia habari za watoto yatima hataki, atataka walimu wa madrasa. Fastabiqul khairat. Kwa maisha yako ndugu yangu unatakiwa uabudu na ufanye kheri sana, na ibada kubwa ni swala. As-salatu imaduddin, as-salatu miftahu kulli khair, maneno ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini swala iwe ndiyo nguzo kubwa ya dini? Kuna baadhi ya watu mpaka watakufa hawatohiji, na kuna baadhi ya watu mpaka watakufa hawatotoa zaka, na kuna baadhi ya watu hawawezi kufunga magonjwa waliokuwa nayo. Inabaki nini? Swala. Hebu hapa onyesheni mikono mliopata kuhiji wangapi? Onyesheni tu. Wanaotoa zaka, hasa zakatul mali, onyesheni mikono mnaotoa zaka.
Yule kule bwana Sheikh Wahid anatoa zakatul mali. Ehe, wengine shekhe hapo anatoa zaka ya mali. Umefikisha, maana ukiona huyo mtu kafikisha kigezo ni swabu. Hivi watu wote hapo zaka watu wawili tu, hija watu sita. Umeona, as-salatu imaduddin. As-salatu, swala ndio nguzo kubwa ya dini kwa maana hiyo. Kwa maana nyingine, hizi ibada nyinginezo zote zinapatikana ndani ya swala. Zote. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tano. Nguzo za Uislamu ni tano. Msiogope, tano tu. Sio inategemea ukubwa wa msikiti. Msiogope, ni tano. Nguzo ya kwanza shahada, ya pili kuswali, ya tatu zaka, ya nne swaumu, ya tano hija. Hizi zote hizi ndani ya swala zipo. Swala yako wewe haitosihi kama hutoleta shahada ndani yake. Katika at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibat. Umeelewa? Alafu hiyo shahada, hivi nyie hapa wengi wenu mmeingia katika Uislamu kwa kushuhudia. Wapo, lakini na hakika wengi umezaliwa hujashuhudia wewe. Baba Muislamu na mama. Sasa Uislamu wako una matata kidogo sababu hujashuhudia. Mmeelewa vizuri? Wengi yule aliozaliwa nje ya Uislamu yule atakuja katika Uislamu kwa kutoa shahada. Je, Walidi Al-Hadi ambaye baba yake Al-Hadi Omari alikuwa Muislamu, mama yake Kijakazi mwenye gogo, siza jina la mamangu mimi anaitwa Kijakazi binti mwenye gogo binti mwenye Juma mwenye Bahari mwenye Kidudu. Wema mwenye hawa wote hawa si Waislamu hawa. Mamangu mimi ndo wazee wake Mamwinyi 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 Mamwinyi, nimewahesabu mpaka 16 wote Mamwinyi tu. Mwinyi nani sijui Mwinyi, ilikuwa kazi huko. Mwenye Kijakazi, mwenye gogo, mwenye Juma, mwenye Bahari, mwenye Kidudu, mwenye Madi, mwenye Hamisi, ndo babu zangu Mamwinyi. Usinichezee Mwinyi mimi wewe. Unaniona mimi nimekuja kuja Mwinyi. Huyo mamangu mwenyewe katika kuolewa watu walikuwa wanaulizana nani atakayemoa binti Mwinyi, watu wanapita pita mpaka akaja Alhadi Omari na tajwidi nyingi. A'udhu billahi minash, akamwambia huyu huyu mpende. Zamani unafikiri unapewa tu hivi hivi watoto wa watu, mtoto wa Mwinyi. Sasa ni wachache ambao wanaingia katika Uislamu kwa hiyo shahada. Sisi wengi hapa tumeingia tumejikuta Waislamu tu, sawa. Sasa inakuwaje wa arkanul Islam khamsa? Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah. As-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Utaipata shahada wewe ndani ya swala. Ukiwa unaswali unaipata shahada yako ndani ya at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Msaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo swala ni nguzo kubwa ya dini, kumbe hata shahada imo ndani yake. Sawa sawa. Nguzo ya tatu ni nini? Ni kutoa zaka. Ni kutoa. Nimekwambia ibada zote zimo ndani ya swala. Unaipataje zaka ndani ya swala? Imo zaka ndani ya swala, imo. Wote nyinyi mnatoa zaka. Kivipi mnatoa zaka? Kwa hiyo zaka ni mtoto wa kazi. Zaka ni mtoto kazi. Kazi ni mtoto wa muda. Yule unayemuona ana fedha yule amefanya kazi. Sawa sawa.
Ile kazi yake ikazaa fedha. Na ili apate kufanya kazi lazima apoteze muda, astaghrikil waqta, apoteze muda, madakika kadhaa, masaa kadhaa. Mtoto ambaye usinicheze bwana, sina muda, sina muda, sina muda, niko busy kidogo, maanake muda huu ni wa kutafuta hela. Kwa hiyo anapoteza muda wake, anapata pesa, akishapata pesa anaitoa zaka. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe unatoa zaka kwa kile kitendo cha kutumia muda wako kwenye kuswali. Pale unaposwali, kuna dakika unazozitumia zile ambazo ndiyo babu wa zaka. Mmenielewa vizuri? Alwaqtu unazaa kazi, kazi inazaa fedha, fedha inatolewa zaka. Kwa hiyo kile kitendo cha kuja kutoka majumbani ukaacha shughuli zako, sasa ukatumia dakika kadhaa, Allahu akbar, dakika zako robo saa, dakika 15, ni kwamba pale umeshatoa nini? Zaka. Kwa sababu yule mwenye zaka asingeweza kutoa zaka ingekuwa hakuna muda. Mmenielewa vizuri? Ibada inayofuata saumu, kufunga. Nini maana ya kufunga? Al-imsaku ni kujizuia na kula na kunywa na matamanio. Kwenye kuswali, moja katika vitu lazima usile wakati unaswali, tena hata punje moja usiimeze, ikiwepo mdomoni haraka iteme. Ukimeza kile kisembele kimoja tu cha mchele cha uji huku unaswali, swala yako inabatilika pale pale. Hasa kipindi cha Ramadhani kama hivi, watu wengi magharibi hawana. Wakisikia adhana ile, anapiga pale tende zake, anapiga arkasusi yake, mishkaki. Kuna watu wengine wanafungua kwa hasira, afungue kimchezo mchezo, yani ile muadhana ile iftari ya adhana ile, yani anasali kabisa chapati zake mbili, apige juisi, alafu juisi namna zote, ana fashion, ukwaju, tende, mua. Mtu mmoja jana tumemwona ana mzigo wa kutosha na madafu yamo, kamtizama vipi, akaambia yote kwa mwazini, toka hapa ndo naenda kula. Sasa huyu akitoka pale anakuja kusimama kuswali nini? Magharibi. Afanye umakini sana akiingia kule kusukutua, asukutue sana. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema asa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu'i. Anasema lau sio kuwaonea tabu watu wangu, ningewalazimisha wapige mswaki mbele ya kila udhu, kabla ya kutawaza. Tuwe mswaki wako, pige mswaki, usafishe magego maeno yako vizuri. Na watu wengine wana maeneo mabaya kama yangu mimi, pesa mimi meno yangu hata maji yananasa na mianya isiyojulikana. Sasa kuna mwingine ananishinda mimi. Piga mswaki vizuri, unataka kwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Tembele moja tu ukiimeza wakati unaswali, moja tu, swala yako inabatilika. Mnanielewa vizuri? Na waona watu wanaswali magharibi hapa, wakati mwingine mpaka Imam Mursalin anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Anameza kwanza, swala imevunjika. Akili sawa sawa. Kufunga pia ni kujizuia na kunywa, umeelewa? Tone moja tu ukinywa wakati unafunga, unaswali, swala inabatilika. Vijuisi vilivyobaki baki vile ukimeza, chumvi chumvi, utamu utamu ule ukatia ndani huku unaswali, swala inabatilika. Kwa maana hiyo ndani ya kuswali swaumu pia imo.
Inayofuata hija. Hija unaipataje ndani ya swala? Tayib, hakuna swala ila uelekee kibla, ila uelekee huko kwenye hija yenyewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, mwenye kusimamisha swala ndio kasimamisha dini yake. Waman hadamaha faqad hadama din, waman tarakaha faqad hadama din, mwenye kuiacha dini ni swala ndio kaivunja dini. Kwa hiyo mvunja dini Muislamu asiyoswali. Na kuswali jamani ni swala tano, sio swala nne kama wengi tunaswali swala nne. Alhamdulillah, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha tunazipata wengi. Alfajiri kimbembe, misikiti yote mayatima. Inshallah corona itakwisha. Ndaomba tu baada ya corona kuisha misikiti ijae. Corona imekuja kwa sababu watu hawaswali alfajiri. Mtizameni bana, mtizameni. Corona imekuja watu hawaswali alfajiri, mbona mtizami? Hivyo vitambaa vyenu bure, swalini alfajiri, corona inaondoka. Na vitambaa vizuri na watu bwana wengine wametengeza kama vitenge hivi nini, kavitengeza kizunguni kitamu, kikitama mtu unampenda kabisa. Vizuri. Kuswali tu dawa yake. Dawa yake nini? Kuswali. Swali tu, vitu vyote vinaondoka. Shumu wadawa, mabalaa yote mpaka nini sijui, dawa yake kuswali tu. Unatawaza mara tano, sio kutawaza kidogo, mara tano sio. Alfajiri unatawaza, adhuhuri unatawaza, alasiri unatawaza, magharibi unatawaza, isha unatawaza, na masaa kadhaa unaweka ili japa lako la uso hapa ardhini, unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wewe hamna corona, wala si corona wala chochote. Tizama maneno unayosema baina ya sijida mbili, kati ya sijida na saidi kile jalasat, unasemaje? Rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Au amsemi maneno haya? Rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Umeona maneno hayo? Hayo maneno yanafukuza corona hayo. Yanafukuza. Mara 17 unasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nyuma amin. Corona hamna. Lakini iwe mara 17, mara 2 alfajiri, mara 4 ya dhuhuri, mara 4 alasiri, mara 3 magharibi, kisha mara 4 tena isha. Ukichanganya unapata mara 17. Ihdina siratal mustaqim. Allah. Unaanza na neno kubwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaona? Alhamdulillahi rabbi. Ataarifuna maana rabbi ya jamaa? Unajua maana ya rabbi? Rabbi mlezi. Mlezi ndo anaitwa nani? Rabb. Sasa unamtaja Rabbu, mlezi wako wewe awe ni Mungu. Mara 17 unasema ewe ndio mlezi wangu. Hivi kuna mlezi anayotaka kumuona anayemlea anapata tabu? Huyo mlezi wa hivi unampata wapi mlezi wa hivyo? Alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu mbele una modified Arrahmanir Rahim. Arrahmani Arrahim inatokana na neno lake rahma. Mwenyezi Mungu ana rahma, anasema wa rahmatullahi wasi'a. Rehma ya Mungu ni pana, na rehma ya Mwenyezi Mungu ndio inabadilisha kila kitu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia mtu peponi kwa matendo yake ila kwa kufunikwa na rehma ya Mungu. Wakamuuliza hata wewe? Akasema hata mimi, mpaka ni illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, mpaka Mungu anifunike kwa rehma yake. Rehma ya Mungu Ar-Rahman Ar-Rahim, alafu Maliki yaumiddin, unasali ufalme wa Mungu, kisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unataka isti'ana kwa Mungu. Corona ukurutu, unatoka pale sasa una ukurutu namna hiyo, hujaswali wewe. Mnanielewa? Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya Ramadhani iwe ndio mkombozi wetu. Semeni inshallah. Tubadilikeni baada ya Ramadhani hii tuonekane. Kwani kuswali raka swala tano tu. Swala tano shekhe, sio 500 ngapi? Tano tena tano. Hata huyu Mursalina akipenda kusoma vipi hawezi kutuswalisha robo saa. Maana ana matatizo kusoma sura ndefu. Mursalina magharibi naisha tena ndio ukimwachia spika minagma yote anamaliza hapo. Leo anakuja na Hijazi, kesho na Watini, kuna Hijazi si ndio nini? Sio hivyo bwana Mursalina. Unaelewa? Swala ni dakika 7-8 tu. Umeelewa vizuri? Hata zikiwa 15 hivi, 15 mara 5 ni muda gani? Dakika 70. Sawa sawa na saa ngapi? Saa 1:15. Hivyo masaa 24 Mungu kakupa masaa 24 kumsujudia saa 1:15 tu tabu. Uko bize. Baba niko bize bwana, sipati nafasi bwana, sipati nafasi. Tena saa 1:15 wenyewe sio mfululizo, dakika 15 asubuhi, 15 adhuhuri, una muda mrefu, unakuja 15 nyingine, muda mrefu, 15 nyingine, muda mrefu, 15 nyingine, zinakushindaje? Uko mbio tu. Bwana. Alafu Mungu anatafuta kibasi kimoja tu, anakipa jina la gari, kinaitwa Corona. Na kawaida yake Mungu analeta kubwa kuliko. Leo tuna corona, baada hapo tunakumbana na Pajero. Mzee wangu mmoja anasema mimi nasubiri hiyo kubwa kuliko V8. Ugonjwa unaitwa V8. Ustadh Ladi anakuambia magonjwa yenyewe yote sasa hivi yana majina ya gari. TI ndio UTI, inaitwaje? UTI, TI. Babangu. Magonjwa ya kutisha tisha na yanatisha, wanakufa watu. Kuswali tu. Jamaa tuswalini eh? Msitingize kichwa, sema tuweni inshallah. Kubadilika. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu ila wajibadilishe wao. Umeelewa vizuri? Na kuleta istighfari tu. Wazungu wenyewe wanakuambia tunasubiri mbingu zifunguke. Leo mbingu ziko wazi siku nyingi. Mungu anafungua mbingu zake kila siku na kila usiku anateremka anasema, nani anayetaka nimpe, nani mwenye makosa nimsamehe, nani mwenye njaa nimpe wali, nani? Kila siku. Leo yule Mfaransa mmoja sasa tunasubiri mbingu ifunguke. Ishafunguka, itumie tu. Mungu atujalie kila la kheri. Haya. Fabashiri ibadi, wape bishara njema, yani wape habari njema waja wao. Alladhina, aya yetu ya mwisho yo, wale ambao yastami'una alqawla, wanayasikia maneno yote. Waja wema hawa ni wale ambao kwamba wana desturi ya kusikiliza maneno yote, yani anasikiliza maneno yote. Ukatazi kusikiliza maneno yote, sikiliza tu, lakini kazi ipo katika kufuata. Fayattabi'una ahsanahu, lakini wao wanayafuata mazuri yake. Mtizameni hapo, sikiliza maneno tu ya mpira, sikiliza ya siasa, sikiliza ya umbea. Maana wakati mwingine unatoka hapa wewe mpaka unakwenda kwenu Kimara, umepanda ndani ya basi, anatetwa mtu tu. Unajua umbea siku hizi kitu cha kawaida sana. Unasikia mtu kang'ang'ania tu Magufuli, Magufuli, mnamteta huyo. Waziri mkuu, waziri mkuu, ndio usengenyaji wenyewe. Si mnanielewa? Hebu nitizameni.
Umekazana kabisa, yule mboe ndio unamteta. Kusengenya ni kulisema jambo kinyume na mwenyewe akiwepo. Basi tunazungumzia nini jambo ambayo leo akilisikia litamkera? Basi haya, sababu huwezi kujikinga na hili. Sikiliza yule hivi yule hivi, sikiliza. Lakini katika kufuata, fayattabiuna, fuata maneno mazuri. Na nini neno zuri? Ahsanahu ni neno gani zuri? Ni neno linalopelekea kwa Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ndio maana yake, ndio neno zuri. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mzuri wa maneno kuliko yule aliyolingania kwa Mungu? Kama tangu tumekaa hapa, haya ndio ahsanul qawl, maneno yenye kulingania kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yafuate. Nje ya maneno kama haya usiyafuate. Sawa sawa. Nje ya maneno haya fuata maneno ambayo yanawapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yako mengi, maneno haya yako mengi sana, na wewe ufanye kazi hiyo kuwalingania watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio utakuwa umesema maneno mazuri, kama aya itakayofuata huko mbele. Ahsanul hadithi, uwe na mazungumzo mazuri. Mazungumzo mazuri ni maneno yanayowapeleka watu kwa Mungu tu, yanawafundisha watu kusameheana, yanawafundisha watu kuvumiliana, yanawafundisha watu kusaidiana, yanawafundisha watu kuacha ubinafsi. Haya ndio maneno mazuri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Mungu atujalie katika hapo. Hidaya ya Mwenyezi Mungu ipo hapo. Umekaa umesikiliza maneno kisha ukayafuata mazuri, wewe umeingia moja kwa moja katika hidaya ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Kisha akasema wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye akili. Hao ndio wenye, ukiuliza nani mwenye akili, ni yule ambaye kwamba maneno anayasikia lakini anachuja ya kufuata. Hiyo ndo akili. Na muda wenyewe mfupi, maisha yenyewe mafupi haya. Usiende kwa Mwenyezi Mungu katika kichwa chako kupitia sikio lako vimejaa vitu vingi vya ajabu ajabu, vituko vituko. Hapana, ujaze umo ahsanul qasas, ahsanul hadith, nayo ni maneno kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Usijiingize katika vitu sivyo, wakati mwingine ni vibaya kujiingiza katika vitu, hasa vitu vya watu, maneno ya watu, yule kadha, yule yule, wewe achana nao. Kuna watu Mungu amewaumba subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, ndimi zao zinapenda siku zote kuwachanja watu. Ulimi wake haoni raha ila amchanje mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kuna mtu mwingine haoni raha sikio lake isipokuwa asikie mtu anachanjwa. Kuna mwingine hapendi hasa kuona mtu fulani anaendelea isipokuwa amkwamishe. Hao wote wewe wasikilize, lakini waache. Fanya mambo ya maana. Na kamwe wala usipelekee habari za kwamba bwana kuna watu wanakusema. Watu unaweza kusikia hivi watu wamekaa wanamuua mtu fulani, wanamuua, wanamuua, ndio lugha yenu mnatumia Sasa bwana Mursalina kakuua. Hivyo yule msaidizi kweli, msaidizi wako wa yule kakuua sana yule. Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid. Siku moja alikuja mtu akamwambia, nimepita huko katikati nimemkuta mtu anakuzogoma hatari, anakusema Allahu Akbar, hajakubakisha kichwa wala kiatu, anakutandika, yani anamtia moto. Mwingine akiambiwa hivyo anakasirika. Khalid ibn al-Walid akamuuliza, ama wajada ash-shaytanu rasulan ghayraka, Hivi shetani hajapata kijumbe zaidi yako? Hajapata mtu hasa wa kumtuma shetani ila wewe, na wewe umekubali kuwa mtumishi wa shetani. Umeelewa watumishi wa shetani? Umeelewa? Ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, hivi shetani hajapata hasa? Na wewe mtu akikuletea habari za kuchanjwa au kuumizwa, mwambie hivyo hivyo, ama wajada shaitanu rasulan ghairaka. Siku nyingine akaja mtu akamwambia, bwana, kuna mtu huko anatandika anakuumiza, maneno mabaya mabaya anakuambia, wewe kadha, wewe kadha, wewe hivi. Alipomaliza akamwambia, tilka sahifatuhu faliyamlauha kaifa shaa, hilo ni gazeti lake, mwache alijaze atakavyo, anijazimie. Anajijazia mwenyewe gazeti lake, anajaza kila akinisema mimi, anajijazia yeye. Anakuja na mkurasa mkubwa, na wakati mwingine mimi madhambi ninayo kweli. Sasa kazi tukikutana kule kwa Mungu, kitu cha kwanza kabisa Mungu yale mabaya yangu yote anampa yeye. Kwa hiyo alladhina yastami'una alqawla, lakini fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Sawa sawa, eh? Allahu wa rasuluhu alam bisawab. Inshallah kesho tutamalizia hapo, tuunganishe darasa yetu. Mungu atunusuru na kila balaa, Mungu atunusuru na kila wabaa, Mwenyezi Mungu atuondoshee kila zito, atufanyie mepesi, atukidhie madeni yetu, atusamee makosa na madhambi yetu, atujazie mapenzi yetu, tupendane na tuwe karibu na wazee wetu wa kheri, watu wema, na kwa baraka zao watu wema ambao wametutangulia, Mwenyezi Mungu atutizame sisi kwa jicho la nadhara la kheri. Baadhi ya watu wengine wanakataza jambo hili, usiseme kwa baraka za watu wema, sema kwa baraka za waliotangulia, sema sana hivyo, sawa sawa, kwa sababu wao ndio wenye siratal mustaqim. Kwani ihdina siratal mustaqim, ihdina, tuongoze njia iliyonyooka. Alafu mbele ala, kumbe sio ya Mungu, njia ya wale ambao sio sirataka, siratal ladhina. Hapo kuna mudhafu na mudhafu ilaihi, kama umesoma nahwu ya Sulam Saudi. Ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Njia ya wale ambao, kumbe sio njia ya Mungu, njia ya watu ambao Mungu amewaneemesha. Kwa hiyo kwa neema ya hao na baraka za watu hao, Mungu na sisi tusamee madhambi yetu, tutengenezee mambo yetu, tujazie mifuko yetu, tutengenezee Ramadhani yetu iwe nyepesi Ramadhani hii ya mwaka huu, na ikiondoka Ramadhani hii iondoke na kila mabaya yetu na matatizo yetu, tuwe wepesi katika kukuabudu ya Rabbal Alamin. Baada ya Ramadhani hii tusiondoke misikitini. Wama alaina illa albalagh mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akilla atqiya kama nahza bil khayri wal wafa. Rabbana aslih lana kulla shurur wa asliha bima